Hamisa ni rafiki yangu, tulikuja naye kwenye tour na watu haina haja kuuliza maswali kwa nini Hamisa.
Wakitimba kukugongea, wapige kelele siwasikii.
Bella CB Obama, mtoto wa Mungu ambaye nilikuambiaga ana dhambi na leo anataka kukuprove kwamba ana dhambi. Amefanya tour yake ndani ya US, amefanya location kama tatu. Tutamuuliza mambo mengi hususan kwamba amechoka, lakini licha ya kuchoka amepata mafanikio gani na ugumu gani aliupata, watu wake wamempokeaje, nikimaanisha wa Congolese na wa African kwa ujumla. Mambo vipi mzee?
Bwana, fresh sana, mimi niko poa, tuko kwenye mauchovu hivi huwa, lakini tunashukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Tuko ndani ya Arizona ndio tulikuwa tunafanya show ya mwisho. Yeah.
Nani alikupa shavu hili la kuja kufanya bonge ya performance tour yako in US?
Hiyo show imeandaliwa na GR Production, lakini nyuma GR kuna Safari Entertainment, We Global, JP, bila kusahau pia ndugu zetu ambao wametupa sisi support kama Moize Muzaliwa MM, kuna Alex Kanko, Nyangalakata na Dollar, Messi Dollar Bivor. Kwa hiyo ni watu ambao wametupa sisi support, tunashukuru sana. Tulianza Houston, tumeenda Dallas, tumekuja kumalizia Arizona. Hapa narudi Tanzania, naenda London na show tarehe 8 Disemba nafika London, and then next year tunakuja kuendelea na US tour.
Ndio. Ndio.
Hii ilikuwa ni my first time ya kufanya show za Marekani. Kwa hiyo tumefanya tu state tatu, lakini tunatakiwa tuendelee kwa sababu nilikuwa na share London, ilikuwa itabidi nikate tumalize December. Leo December watu wanakuwa busy, kwa hiyo tutarudia hiyo tour next year, tunaingia state nyingine. Kwa hiyo watu wa state nyingine wasubiri, sio kwamba sehemu zingine wameomba Bella hujafika huko, lakini watapata program kwamba next year tunaendelea na Christian Bella USA tour.
Okay. Watu wangependa kujua ni kati ya state gani ambayo ulifanya vizuri katika tour zako zote?
State zote zimefanya vizuri. Houston watu walijaa. Yes. Arizona nashukuru sana, design kama umevunja record kidogo. Arizona ilikuwa full shangwe, yani hongera sana kwa watoto wa Arizona, muendelee kusupport muziki kama kawaida. Arizona kama walivunja kabisa record kwa sababu shangwe ilikuwa mwanzo hadi mwisho. Nafikiri video zinaonyesha kabisa kwenye mitandao. Nashukuru sana pia Alex Kanku,
Makofi kwa Christian Bella. Tutafanya hivi kila mwaka mara moja, au sio? Kila mwaka nitakuwa nakuja hapa Arizona.
Maisha TV Bongo, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda ya CB.
DJ, piga muziki nyingine.
Katika tour yako kuna mdada ulikuwa umeambatana naye. Why huyo mdada?
Na kwa sababu ni yeye imetokea. Kwa hiyo nilikuwa na Hamisa. Hamisa ni rafiki yangu, tulikuja naye kwenye tour na watu haina haja kuuliza maswali kwa nini Hamisa, kwa sababu pia naweza nikasafiri na mtu yoyote, naweza nikasafiri na artist ya kiume, naweza nikasema bwana, kwenye tour yangu nataka labda bwana niongezeni mtu fulani hivi niye naye, niongezeni labda dada fulani, sio Hamisa tu, inaweza katokea pia safari inakuja nikaongeza mtu, nikaweka mtu mwingine, umeona, nikasafiri na artist yoyote, iwe ya kike, iwe bongo movies, iwe ya kiume, yani haijalishi. Yeah.
Tutegemee kwamba Hamisa atajoin Malaika Bendi au?
No, Hamisa sio mwanamuziki wa bendi. Hamisa ni mwanamtindo. Hamisa ameingia kwenye game ya muziki, anafanya kwa style yake, kama naweza kusema Bongo Flava style. Hawezi kuwa mwajiriwa wa Malaika Band kwa sababu Malaika Band ina style yake tofauti kidogo. Na mimi pia siwezi kumwajiri Hamisa kwa sababu Hamisa ana mipango yake tayari, ni ana njia yake ambayo ni tofauti, ambayo siwezi kumwajiri, itakuwa siwezi kumwajiri, lakini ni rafiki ambao tunapeana tu support, tunasapotiana, tunapeana support kama hivyo. Yeah.
Changamoto na ugumu ulioupata katika tour yako, tungependa tujue ilitokea kwa management, waandaaji Au kwa vitu vingine?
No, changamoto sijaona vitu cha ajabu kwa sababu mimi na experience ya hizo kazi. Ni mimi tu najifunza vitu. Yaani mimi kuperform huko najifunza vitu. Napata experience, najifunza kwamba niongeze wapi, nipunguze ipi. Yeah.
Kuna kazi nyingi zako ambazo zimefanya vizuri, tutegemee kazi ipi kutoka kwako?
Yo, kazi nyingi zimefanya vizuri, nafikiri uliona Arizona watu walikuwa wanaimba nyimbo zote. Nimeperform zaidi ya nyimbo 10 zilikuwa zinaimbwa zote. Kazi nzuri zinakuja kwa sababu mimi ni mchapa kazi. Kuna vitu vizuri vinakuja, watu wataenjoy kazi zangu zinakuja. Kuna kazi nyingi zinakuja, siwezi kusema, lakini kuanzia Disemba na pia natarajia kutoa album. Sio muda mrefu atapata album yangu. Vitu vizuri vinakuja.
Kwa nini hapa katikati umeonekana ni mtu wa kuachia collaboration nyingi, japo pia unafanya song nyingi?
Yeah, kufanya song nyingi ndo nimeelewa sababu ya umuhimu wake. Watu ambao wako nje ya nchi hawaangalii show, hawajui tunachokifanya Tanzania, lakini akigoogle Christian Bella anaona ni kipi ametoa song mpya. Watu wanaoishi nje wanaangalia sana mitandao, wanaangalia YouTube, wana Google artist. Kwa hiyo wanaona kama artist kafanya kitu gani, nyimbo gani imetoka. Kwa hiyo ukaaji kimya sana unanyima raha mashabiki zako ambao wanaishi nje unavyoishi wewe. Kwa hiyo collaboration pia inasaidia kubadilishana mashabiki. Nikifanya collaboration tunafanya tuna boostiana, yani tunapeana tough.
Yeah.
Yeah.
Okay. Tunakujua unatembeaga most of time, unavyokuja Ulaya, unavyokuja Marekani, unakuja laki uko peke yako na uko na bendi ambayo inaitwa Malaika Bendi. Kuna kitu gani ambacho tungetaka kukijua, kwa nini waga hauji na timu nzima? Je, ni management inayokuleta, haiwezi kukuleta na timu nzima, au hujaamua tu kufanya hivyo?
No, unajua vitu vyote vinakuwa kuna mwanzo. Mimi kama leader natakiwa niende kwanza nichunguze mazingira, naanza nafungua njia and then tunaweka mipango mingine. Kuleta bendi nzima huku si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Hata kuhusu visa pia, umeona? Kuleta kundi crew. Unajua crew yangu ina wakongomani wengi sana wanaishi nje ya nchi, nje ya DRC. Kwa hiyo kusafirisha kundi la watu ambao sio raia wa Tanzania, kuwasafirisha ni kuna ugumu kwenye visa kidogo, lakini ina uwezekano ya kuwaleta. Lakini natakiwa mimi nianze kwanza, nafungua njia, naangalia mazingira, mimi nakuja kama kutest njia, alafu then tunapanga sasa kwenye team. Nafikiri Mungu akipenda, kuna siku tutafanya tour tukiwa na Malaika Music Band, lazima hiyo kitu ni lazima, lakini mimi ni kwa ajili ya kutest mitambo, tunasema na test mitambo. Najua kuna watu wanataka kuona kina Petit Mauzo, kina Miko Bella, wako wengi pale, lakini ugumu wake, kuna ugumu ya kusafirisha crew kwa sababu bendi yangu ina watu kama 20. Kusafirisha watu hivi wote sio kazi ndogo. Kwanza kunahitaji kuna budget kubwa, kuna vitu vingi sana, na bado tunatangaza muziki yetu, tunaitafutia connection, umeona. Lakini najua kwamba kuna siku itafika tutasafiri na bendi, ndo lengo langu iwe hivyo, ili watu wapate ile test kamili nikiwa na bendi yangu, yeah.
Kuna nyimbo yako moja ambayo unakuwa nayo akilini ambayo unaweza ukajikuta unaimba hata bila kuwa na steam ya kuimba, ambayo unaikubali sana?
No, nyimbo zangu zote nazipenda sana, nazipenda sana. Nanyosha mikono yangu juu, naomba unisamehe. Tofauti kati yetu mimi na wewe ndo tuzitatue. Tukisumbuana tutawapa nafasi wapumue. Wabaki wakibabanganya wakiropoka, sisi tuchape lapa. Unitunze mama makopa kopa. Nyimbo nyingi sana. Nimedata kwa huyu mwanamke, yeah. Kila nikilala ananijia ndotoni, ananipenda mpaka sielewi mama, kuna nini kwani, mbona ananichanganya? Akitembea ana mwendo kama kinyonga, hii ni mtoto mzuri kama malaika. Oh yeah.
Black, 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 black. Yo, Kizzy.
Heshima kwa mama, yale mateso ulivyonibeba miezi 9 tumboni. Yana nyimbo zangu zote nazipenda sana. Yeah.
Hatutaki kukuchosha sana kati ya mafanikio yako uliyopata, tunakutakia kila la heri katika mipango mingine ya baadaye.
Mitandao yako ili watu wakufollow, unaweza ukatuambia ili tujue.
Yeah, Facebook ni Christian Bella hata lakini imejaa, unaweza kanitumia message nitakupata. Instagram ni Bella Christian 1.
Unawaambia
Twitter bado inaendelea mzee. Kuna Snapchat. Snapchat ni Christian Bella 1, kuna Twitter unapiga Chris Bella 1. Tunarudia tena Facebook Christian Bella, Instagram ni Bella Christian 1, kuna Snapchat ni Christian Bella 1, kwenye Twitter ni Chris Bella 1. Yeah.
waachie neno moja nzito kwa watu waliokupokea na waliokupa big shout na waliokurusha na waliokupa nguvu kabisa ndani ya Marekani, wasikie kwamba King of the Best Melody katuambia neno moja kutupa nguvu, ili akija next time tumpe support zaidi zaidi ya hii tuliyompa kwa hapa.
Hakuna kitu kikubwa zaidi ya asante na kusema shukrani. Mimi kwangu nasema asante sana. Hiyo state tatu ambayo nimepita, state zingine zilizobaki tukutane next year. Nakuja kuna states zote ambazo ndugu zangu wapo, inamaanisha kwamba East Africa kwa ujumla, nasema kuna kati, na inamaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Congo. Sehemu zote ambao ndugu zangu Waswahili wapo nitafika. Kwa next year tunaendelea na tour. Alex Kanko, Nyangalakata na Dollar Dollar Bivo wa kwetu Malukai, Moize Mzaliwa GRR Production, Innocente, mzee wa Safari Entertainment, Ligati mzee Eleye, bila kusahau rafiki yangu kabisa ya ndani, rafiki yangu promoter msanii DMK, We Global, We Global DMK. Thank you bro.
Asante sana, na ulikuwa nasi ndani ya Mkali Talk Show, the best show for the African people.